Jeshi la polisi limetoa taarifa ya uchunguzi wa tukio ambalo limekuwa likisambaa katika mitandao ya kijamii kupitia picha mjongeo kuanzia Novemba 12, 2024, ikionyesha mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Deogratias Tarimo na watu ambao wanajaribu kumkamata na kujaribu kumuingiza kwa nguvu ndani ya gari Bwana Tarimo ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha, mkoa wa Pwani. Tukio hili liliripotiwa na Bwana Tarimo kituo cha polisi Gogoni jijini Dar es Salaam Novemba 11 mwaka 2024, na kulingana na ushahidi aliowasilisha kituoni hapo, amedai kuwa chanzo cha tukio na kilichomsukuma kufika katika hoteli ya Rovenpeak iliyopo eneo la Kiluvya jijini Dar es Salaam ni kufanya mazungumzo ya biashara ambayo amekuwa akiwasiliana kuifanya na aliyokuwa anawasiliana naye tangu Oktoba 25 mwaka 2024. Jeshi la polisi limehakikisha kuwakamata watu waliokuwa wakijaribu kumkamata na kujaribu kumuingiza kwenye gari kama inavyoonekana katika picha mjongeo, kulingana na ushahidi ambao umeshakusanywa na unaendelea kukusanywa ili hatua zingine ziwe zinachukuliwa kwa mujibu wa sheria, kwani hakuna aliye juu ya sheria. Lakini hata hivyo, wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Ferdinand Makore amesema kwa mujibu wa sheria za Tanzania, taratibu za ukamataji zinamtaka polisi akienda kumkamata mtuhumiwa kwanza ajitambulishe na aonyeshe hati ya ukamataji maarufu kama arrest warrant akiwa na gari la polisi linalotambulika. Hivyo waliohusika kwenye tukio la mfanyabiashara Deogratias Tarimo, wawe ni polisi au watu wengine, wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuwa wamekiuka sheria hiyo. Na nukuu kauli ya wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Ferdinand Makore, anasema hii ya kukamata holela ndio inatengeneza makosa ya utekaji ambayo ni ya jinai. Mtu akija hajajitambulisha usikubali akukamate. Akija mtu na silaha kwa kutumia nguvu kama Tarimo alichofanya hapa ni kujitetea mwenyewe, maarufu kama self defense. Kwa mujibu wa sheria kuna utetezi binafsi. Kwa hiyo mtu akija kukukamata na hajajitambulisha, jitetee. Hata ukienda mahakamani ukiwa na kosa utasema nilikuwa najitetea kulinda usalama wangu binafsi. Mwisho wa kunukuu. Baada ya tukio hili la kutaka kutekwa kwa mfanyabiashara Deogratias Tarimo, mawakili wanasheria mbalimbali wa Tanzania wamejitokeza kuikumbusha jamii ya Watanzania sheria inasemaje pale wanapofuatwa kukamatwa na polisi, ambapo wakili Jebra Kambole ameandika afuatayo: usikubali kukamatwa na mtu. Akaandika moja, kavaa kiraia. Mbili, gari halina namba au namba za kiraia. Tatu, watu ambao hawajatoa vitambulisho. Nne, watu wasiokuambia kosa lako na kwamba uko chini ya ulinzi. Tano na ya mwisho, watu wasio na hati ya ukamataji. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la 69 Media TZ, lakini pia fika pale Instagram, follow Instagram page yetu. Mimi naitwa Ali Adabu 13.